Ni siku ya pili tangu mkutano wa Africa Humanities umeanza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo watu kutoka nchi mbalimbali wamehudhuria katika mkutano huu kwa ajili ya kujifunza na kubadilishana mawazo juu ya maendeleo katika bara la Afrika. Katika mkutano huu viongozi mbalimbali wamehudhuria, na leo wazungumzaji wakuu wameeleza juu ya maendeleo ya filamu na utalii nchini Tanzania, ambapo mkurugenzi mkuu wa Makumbusho ya Taifa Noel Bisekuroga amezungumza kuhusu utalii na makumbusho ya Tanzania na namna yanavyoweza kusaidia nchi nyingi za bara la Afrika kuendelea, vile vile vijana kujipatia ajira.
Na sekta yetu inazalisha makumbusho binafsi na makumbusho za taifa, lakini kuna malikale zaidi ya 133 nchini ambazo zinatoa ajira kwa wataalamu ambao wanakwenda kama curators ama wahifadhi au wanaoenda kuandaa maonesho kwa maana exhibitions kwenye maeneo yale. Kwa hiyo soko hili ni kubwa katika upande wa urithi, lakini ni kubwa katika upande wa utalii. Sasa ni nini kifanyike ili kuboresha hizi programs ili watu waweze kufiti zaidi? Ni nini kinatokea kwenye industry, kwenye sekta? Kwenye sekta leo hii kuna masuala ya digitali. Tunajua kuanzia utafiti, lakini documentation kwa maana ya kunakilisha historia na kuihifadhi, tunatoka kwenye manual systems na kwenda kwenye digital. Kwa hiyo mtaalamu anayekuja kwenye makumbusho ama vituo vyetu vya kihistoria dhahiri akiwa amebobea pia kwenye masuala ya digital heritage, ataweza sana kuwa effective na kupata ajira kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hilo ni eneo la kumfanya huyu mtaalamu wa humanity aweze kupata ajira na aweze kufiti kwenye industry ya sasa ambayo inakwenda kidigitali.
Pia katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania Kiago Kilonzo amezungumzia kuhusu Bodi ya Filamu Tanzania, huku wazoefu katika tasnia hii wakieleza namna wanavyoweza kutoa uzoefu na kusaidia wale ambao wanaochipukia katika tasnia ya filamu.
Kupitia vyuoni. Mara nyingi unakuta amesoma mpaka akafika labda elimu taaluma fulani, pengine sekondari, kwa sababu moja ama mbili akaamua kwenda kufuata mahala ambapo talenti yake ipo, akaenda kuwa filmmaker. Kwa hiyo mtu kama huyu unaweza kuta kwamba amekaa katika hii sekta kwa miaka 20, 25 na zaidi, amekuwa anafanya ile kazi kivitendo. Tofauti na huyu ambaye aliamua kwenda akasoma mpaka chuo kikuu na nini, kwa muda mwingi alikuwa anatumia yuko darasani. Kwa by the time anamaliza naingia huku kwenye industry, yule ambaye walikuwa wako naye kashamwacha mbali. Kwa sababu anakuwa muda wote huwa anakuwa yuko busy katika kuandaa zile filamu. Kwa hiyo unakuta mifano tunayo mingi, watu waigizaji wetu na hata waandaaji wa filamu ambao hawana hii formal education ya filamu, lakini wanafanya vizuri sokoni na wanashinda hata tuzo za kimataifa na nyinginezo. Lakini pamoja na hayo
Miongoni mwa washiriki katika mkutano huu ni Zerpa Ombija ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, naye ameeleza namna ambavyo amejifunza mambo mbalimbali katika mkutano huu ambao umewakutanisha watu kutoka sehemu mbalimbali hapa barani Afrika.
Kwa upande wangu nimepata kitu kimoja kikubwa kwamba tasnia ya utalii ni kubwa sana na inahusisha watu wengi sana, tena zaidi ni wale ambao wangependa kujiajiri wenyewe kwenye ubunifu, uchezaji wa ngoma, utalii, kuongoza watalii na vitu kama hivyo. Watu wa lugha wanahitajika kule sana. Kwa hiyo ni conference ambayo kwa kweli imetusaidia sana sisi kama wanataaluma na pia imetufungua macho sasa namna ya kuikabili industry yenyewe ya humanities.
Kwa upande wake Robert Muriuki kutoka Kenya, baada ya kuzunguka maeneo mengi hapa Tanzania ikiwemo Zanzibar, pia ameeleza kufurahia utalii wa Tanzania na vyakula vya asili ambavyo hajawahi kuona nchini Kenya.
Nikatembelea Zanzibar na nilifurahia sana kutembelea kwa boti na kwenda kuona huko Tanzania ni mahali pa historia. Nikaona mahali soko kuu ya wa slaves na nikafurahia sana. Nikaona mambo mengi mazuri, japokuwa nilikuwa tu huko kwa muda mfupi, nilifurahia sana vile utamaduni ya watu, vile hospitality, vile watu wakarimu, vile watu wazuri, chakula kizuri. Nikaenda kwa hoteli moja, nikapata kuna mboga ya majani ya mhogo Ambapo kwetu kabisa watu hawajui hiyo ni mboga, na nikapendelea sana.
Andrew Nehemia, Mlimani TV, elimu kwanza.